Katika siku ya leo, rafiki unayenisikiliza, tutakuwa tena na somo linalosema kijana na kazi. Faida ya kufanya kazi ni nini na kwa nini tufanye kazi? Na kusudi la kufanya kazi ni lipi? Kwa nini Mungu alitupatia kazi? Tuombe. Asante Mungu kwa neno lako hili tunalokwenda kujifunza. Tuongoze kwa Roho Mtakatifu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni alitupatia agizo, alitupatia amri. Katika amri 10 zile za Mungu, katika Kutoka 20 kuna amri inayoagiza kwamba tufanye kazi, na hii ni amri ya 4 ambayo Biblia inatuambia kwamba katika ule mstari wa 10, Kutoka 20 mstari ule wa 10, Biblia inasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Katika lile fungu la 9 nitaanzia hapa, nasema siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Huko sitagusia leo, ninafundisha kijana na kazi, ndo somo letu. Mungu ametupatia siku 6 za kufanya kazi, na tunapofanya kazi tunapata baraka kubwa. Lakini katika ulimwengu tunaoishi, watu wengi wanadhani kazi ni laana. Wengine wanadiriki kusema kwamba wanalaani tumbo na kusema kwamba si kwa sababu ya kutafuta shibe tusingekuwepo na haja ya kufanya kazi. Wengine wanaomba utajiri ili waache kufanya kazi. Wengine wanadhani kwamba kazi ni kujipatia riziki tu. Wanasahau kwamba kazi ina faida mbalimbali. Kuna faida mbalimbali katika kufanya kazi. Moja ya faida ambayo inapatikana katika kazi, kazi inatuletea kipato, lakini pia kazi huleta uhuru na kujitegemea. Wewe kama kijana ambaye unatarajia kujipatia riziki na mahitaji mengine katika maisha yako, ili uweze kusimama mwenyewe bila kutegemea wazazi au watu wengine, unapaswa kuwa na lengo la kufanya kazi. Maana kazi ni kipato kitakachokuletea uhuru na kujitegemea katika maisha. Maana ukiwa nacho mwenyewe utakuwa na uhuru wa kukitumia katika maisha yako. Hautakuwa na uzia wa kuombaomba au kusubiri mpaka upewe chochote kutoka kwa mtu mwingine. Lakini jambo jingine, unapofanya kazi, kazi inakupatia heshima katika jamii. Lakini pia moja ya kipimo ambacho anapimwa mtu ni kipimo cha kazi. Hata kama mtu anataka kuoa, hawezi tu kukurupuka kuwa kama hana kitega uchumi. Maana unaweza ukaleta changamoto katika familia. Unaweza ukawa ni mzigo katika familia, maana haujishughulishi katika kufanya kazi. Lakini faida nyingine ya kazi, kazi itakuongezea furaha. Licha ya kuwa na uchumi mzuri, kazi inaweza kuwa jambo la furaha na kufurahisha katika maisha. Mtu anapofanya kazi yake mwenyewe huwa na furaha anapoona matokeo katika kazi yake. Lakini unapofanya kazi unakutana na watu tofauti tofauti, unajifunza vitu tofauti tofauti. Hivyo unapofanya kazi hiyo inakuwa ni njia ya kukuongezea maarifa na kugundua ni kipi uongeze katika kazi yako. Lakini kazi, faida nyingine ya kazi, kazi itakufanya Maisha yawe na thamani. Maana hatupo hapa duniani ili tule, tunywe, tustarehe na tuishi kwa kujifikiria nafsi zetu wenyewe, bali maisha yetu yana lengo, nalo ni kumtumikia Mungu na kutumika kwa uaminifu na kumpatia Muumba wetu utukufu. Kama mtu hana lengo hilo, mara nyingi maisha yake yanajaa wasiwasi, yanajaa uoga na mashaka. Baadhi yao huwa ni wale ambao unawaona wakihangaika mchana na usiku kuwinda shibe na starehe. Maana mtu asipojishughulisha atakuwa ni mvivu, atakuwa anapenda starehe tu. Yeye kazi yake ni kula tu, maisha yake ni kula tu, kujaza tumbo. Maana hana anachokifikiria katika ubongo wake, anafikiria kula, kulala, kustarehe. Na wengine inapelekea maisha kuwa magumu na kufikiria hata kujiua, maana anajiona hana thamani tena katika dunia hii. Ni kwa sababu hana muda wa kukaa na kufikiria na kuwajibika. Maana ukiwa na mtu wa kuwajibika, hautawaza mambo maovu, hautawaza mambo mabaya ya kujiua, hautawaza mambo ya kukata tamaa. Maana kuna kitu ambacho kinachukua nafasi ya hivyo vitu vya kijinga. Ukiishi maisha yenye lengo la utumishi, utatambua jinsi ulivyo wa thamani kubwa kwa watu wengine. Hautathubutu kuzurura ovyo ovyo bila kazi yoyote. Hata uwe tajiri kiasi gani, hautaweza kupata muda wa kufanya vitu vya ovyo. Hautaweza kuthubutu kukomesha maisha yako. Faida nyingine ya kazi, kazi inaimarisha afya yako. Katika sehemu nyingi mbalimbali za dunia, utafiti unaonyesha kwamba akina mama huwa na maisha marefu zaidi kuliko akina baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajishughulisha na majukumu kila siku. Hawana muda wa kutokufanya kazi, muda wote wapo katika kazi. Hawana muda wa kutulia. Utakuta mama anapika, anafua, anafagia, anachota maji. Hizo zote ni shughuli, na ndio maana huwa wanaishi maisha marefu. Miaka nenda rudi, wao wapo kwenye kazi, tofauti na baba. Hivyo kama mtoto wa Mungu unapaswa kuwajibika. Usikae kizembe, fanya kazi. Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya kazi, tena alifanya kazi ya ufundi seremala kama baba yake wa hapa duniani alivyofanya kazi. Nawe kama kijana, kama mama, kama baba, kama mtoto, fanya kazi, wajibika. Unapofanya kazi unapata faida. Biblia inasema na asiyefanya kazi na asile. Biblia inazidi kusema mtu asiyefanya kazi atakufa maskini na atapata umaskini wa kumtosha. Hivyo kama kijana unapaswa kuwajibika na kufanya kazi. Mungu atubariki. Asante Yesu kwa neno lako. Tutie nguvu tukafanye kazi, maana kazi ni baraka, sio laana. Katika jina la Yesu Kristo, amina.